Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kutangaza orodha ya vilabu 100 barani Afrika, ambapo orodha hii kuna vilabu vya Kitanzania ambavyo vimeweza kupata wasaa wa kuingia ama nafasi ya kuingia katika orodha ya vilabu 100 barani Afrika. Tunashuhudia katika msimu huu wa mwaka 2021 2022 kikosi cha timu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club viliweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa Yanga Sports Club waliweza kutolewa tu katika hatua ya awali dhidi ya River United kutokea Nigeria, na Simba nao waliweza kutolewa katika raundi ya pili dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana, na tuweza kupata nafasi ya kuishuhudia Biashara United kutokea Mara wenyewe hujiita The South Killer, wauaji kutokea kusini. Bila kusahau kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Azam ama matajiri kutokea Chamanzi, na wao waliweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vilabu hivi vyote havikuweza kupata nafasi ya kusonga mbele. Sasa siku ya leo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetangaza orodha ya vilabu bora 100 barani Afrika. Tukienda kuanzia basi tutakwenda kukutajia vilabu vya Kitanzania kwa nafasi ambazo zimeweza kukamata. Tukianzia klabu namba 1 barani kwa Afrika kwa ubora ni klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Al Ahly wao wanaongoza kwa kuwa na ubora, wana alama 78 zinazowafanya ama pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili inakamatwa na Esperance de Tunisia wenye pointi 65 kutokea Tunisia, na Wydad Casablanca wao wanakamata nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika wakiwa na point 63, na tunafahamu Wydad Casablanca ndipo Simon Epigodi Msuva mchezaji wa Kitanzania anapocheza. Bila kusahau nafasi ya nne inakwenda kwa Raja Casablanca wenye pointi 54 kutokea katika nchi ya Morocco. Na nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika klabu basi ni Zamalek. Zamalek wana point 47 zinazowafanya kukamata nafasi ya tano wakiwa wanatokea katika nchi ya Misri. Nafasi ya sita inakwenda kwa Mamelodi Sundowns wenye pointi 46. Mamelodi wao wanatokea Afrika ya Kusini. Na nafasi ya saba inakwenda kwa TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo, wao wana pointi 45 zinazowafanya kukamata nafasi ya saba. Na nafasi ya nane inakamatwa na RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, wao wana pointi 41 zinazowafanya kukamata nafasi ya nane kwa klabu bora barani Afrika. RS Berkane ndipo anapocheza Clatous Chama, bila kumsahau Tuisila Kisinda. Lakini nafasi ya tisa inakamata Horoya kutokea katika nchi ya Guinea wenye pointi 38, na nafasi ya 10 inakwenda kwa Etoile du Sahel kutokea Angola wenye pointi 36, na nafasi ya 11 inakwenda kwa Pyramids kutokea katika nchi ya Misri, wao wana pointi 31 zinazofanya kukamata nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya 12 inakwenda kwa klabu ya JS Kabylie yenye pointi 28, na JS Kabylie inatokea katika nchi ya Algeria. Klabu hii inakamata nafasi ya 12, na nafasi ya 13 inakwenda kwa AS Vita Club yenye pointi 26 kutokea katika nchi ya Kongo, na nafasi ya 14 inakwenda kwa Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini wakiwa wana pointi 25 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14, na nafasi ya 15 inakwenda kwa Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania wakiwa na alama 24. Alama hizi 24 zinawafanya Simba kuwa klabu bora barani Afrika ikiwa inakamata nafasi ya 15. Tukwamia hapa kwa Simba. Simba wao kwa upande huu wa ukanda wa Afrika Mashariki basi ni klabu ya kwanza kwa ubora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ukiangalia Simba katika rekodi za nyuma basi wameweza kufanya vizuri sana. Ukiangalia vigogo vingi vimeweza kufungwa na Simba Sports Club. Na nafasi ya 16 inakwenda kwa Enyimba kutokea Nigeria wakiwa na pointi 24. Sasa twende tukaitazame Yanga Sports Club katika nafasi 100 za ubora barani Afrika kwa klabu wao wanakamata nafasi ya ngapi?
Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania wao wanakamata nafasi ya 74 wakiwa na alama moja tu. Alama hiyo moja ama pointi moja inawafanya Young Africa kukamata alama ya 74 katika vilabu 100 barani Afrika, kwa maana kwamba Simba wao wanakamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika, huku Yanga Sports Club wao wanakamata nafasi ya 74. Kuna gepu kubwa kati ya Yanga na pale alipo Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na takwimu hizi. Wewe kama ni mshabiki wa Simba unaongelea vipi, na kama ni mshabiki wa Yanga unaongelea vipi? Dondosha maoni kisha tuambie kwa upande wako unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Siku ya leo nataka tujue mashabiki wa Simba na Yanga wapi wanaojua kucomment zaidi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.